Hello watu wangu wa nguvu, DCI imeweza kupatiana update kuhusu kesi ya Jeff Mwathi. The Director of Criminal Investigation ameweza kutoa update ya Jeff kama kwamba aliweza kuwa sexually molested before yeye kufa. Jeff, an interior designer, died while in the house of musician DJ Fatxo on February 22nd, 2023. The incident caused a public outcry from members of the public, attracting attention ya DCI boss Mr. Mohamed Amin, who oversees the investigations. Na hii ikaweza pia kufanya wana DCI kuchukua some samples from Jeff Mwathi's bodies na pia samples kutoka the person of interest ambao ni akina DJ Fatxo, cousin yake, the driver na wengineo, ili kucompare na kuestablish whether he was sexually molested before yeye kufariki. The statement further revealed that already a homicide team and a crime scene expert based at the DCI National Forensic Laboratory had revisited the scene, conducted a scientific scene reconstruction exercise and recorded fresh statements from witnesses in a bid to unravel the death mystery. This saw the officers recommend that the deceased body be exhumed and taken for fresh autopsy ambayo iliweza kufanywa na pia ikaweza kupelekea kuwa na sample zake kuchukuliwa na hadi pia kwenye sehemu yake ya nyuma pia wakachukua sample ya toxicological samples ili kubaini kama kwamba alikuwa mlevi ama alikuwa abuse any drugs. This will also help determine whether he ingested other toxic things before he passed away. Interestingly, the DCI has also conducted a forensic analysis of the CCTV footage which captured the night's events when Jeff alidedi. In the meantime, we are currently awaiting a report ya government pathologist which shall inform part of the final course of the action, the DCI said. Na after kupata that final report kutoka kwa interior, not interior, the senior pathologist, and then now the case could take forward ambayo itapelekea wale person of interest ambao wataweza kushikwa na kupelekwa mbaroni na kesi kuanza mufti na Jeff kupata haki ambayo anafaa kuipata kwa kutendewa kinyama.